Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mama zangu, dada zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumeelekezwa kwamba tupo katika mada ya talaka, nami nimetakiwa nichangie sehemu fulani katika mada hiyo, lau kwa mukhtasari. Na alhamdulillah, Sheikh Abu Yaqub ameifafanua au ameiarifisha talaka ni nini na hali zake, kama ambavyo alivyokuja kutia taaliki mwalimu wetu Sheikh Ali Mbwera. Mimi nami nije kuzieleza aina ya hizo talaka zenyewe, lakini kabla ya kuzitaja hizo aina, kwanza tutazame hali ya huyo muachaji mwenyewe, kwa sababu kuna mtu akiacha talaka yake inakubalika, na kuna mtu mwingine yeye akiacha talaka yake haikubaliki. Sasa yupi ambaye akiacha talaka yake inakubalika? Ni yule ambaye sheria inamzingatia kuwa ni mukallaf, ni mwanaume aliyefikia kuwa baligh, mwenye akili timamu. Mwanaume baligh, kwa maana tunamtoa mtoto mdogo, akiacha talaka yake haisihi. Vile vile tuliposema al-aqil, tunamtoa mwenda wazimu, chizi ana mkewe akaacha katika ile hali yake ya uchizi, talaka hiyo haikubaliki. Lakini kadhalika mtu ambaye amelala kisha katika hali ya usingizi akatamka talaka, mkewe anamuona mumewe amelala, lakini ndio anaambia bwana, nimekuacha Bi Hadija, huku usingizi anaendelea akimwamsha yule bwana yuko usingizini. Bwana, maneno hayo umeyakusudia? Maneno gani? Umeniacha. Hilo nimetamka mimi? Ambia wallahi umetamka wewe, na mimi wallahi sikulikusudia wala sikuwa dhahiri wakati ninalitamka. Hiyo haitazingatiwa kuwa ni talaka. Lakini kadhalika hata mtu aliyezimia, mtu ana kifafa, mwanaume yule tayari kifafa kimemchukua, akili bado hazijarudi, ana mke mmoja, wawili, watatu, anatamka talaka wote, talaka hiyo haikubaliki. Lakini pia yule ambaye akili yake imeondoka kwa ulevi labda wa moshi au alikuwa kwenye petroli fulani, usiwe ulevi uliokusudiwa. Kwa maana katika kipengele hiki cha utimamu wa akili Tunamvua mlevi aliyekusudia kulewa. Mlevi huyu akiacha talaka yake inakubalika. Amepiga tungi lake, anakuja anaambia, wewe kuanzia sasa chukua vyako, nimekuacha. Mke huyu wala hakuna sababu ya kusema hapana, aliniambia haya maneno kilevilevi. Talaka hiyo itakuwa imekubalika. Kwa hiyo almuhimu, talaka inatakiwa ili ikubalike itolewe na mtu baligh aliye na akili. Haitokubalika ikitolewa na mtu aliyekuwa chini ya baligh ikawa hana akili, tukimvua huyu mlevi aliyekusudia kulewa. Sasa hizi talaka zina aqsam. Kuna talaka watu wa sheria wameita kuwa ni sunni, lakini kuna nyingine ni bid'i, na kuna nyingine yenyewe haipo katika sunna wala bid'a. Talaka tunayoizingatia kuwa ni sunna ni talaka ipi? Hiyo ni ile talaka iliyofuata misingi ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala amemwelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa maelekezo ambayo ndiyo yanafanya kazi kwake yeye na kwetu sisi. Ya ayuha nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, munapowaacha wanawake waacheni katika ule muda wa kuzihesabu eda zao na muzidhibiti zile hesabu. Fatalliquhunna liiddatihinna, kwa maana huyu mwanamke inatakiwa aachwe akiwa katika tahara, tena tahara yenyewe iwe hajapatapo kuguswa na mumewe. Asiachwe mwanamke katika hedhi na wala asiachwe mwanamke katika tahara ambayo tayari alishakutana na mumewe. Hiyo itakuwa ni talaka sunna. Kwa nini inatakiwa ifuate utaratibu huo? Katika taratibu za eda, wale wenye kuachwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelekeza walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sasa ule muda wa kuhesabu hiyo qurui yenyewe inahesabiwa ile tahara yake, tahara ambayo hiyo hajakutana na mumewe. Huyu mwanamke huyu kama ataachwa akiwa katika hedhi, tahara ile muda wa hedhi hatoanza kuhesabu eda yake, yani atajizingatia tu kwamba ndio tayari ameshaachika, yupo kwenye eda, lakini ule mwanzo wenyewe wa eda hautaanza kuhesabika pale, isipokuwa mpaka amalize ile hedhi, aingie katika tahara. Tahara hiyo anayoingia aimalize, ndio anajihesabu kwamba amepata tahara ya kwanza. Na hizi tahara jumla yake zinatakiwa zipatikane tahara tatu. Kwa hiyo kama mwanamke aliachwa akiwa ana hedhi, huyu anaongezewa mzigo wa kukaa eda. Kama eda yake alitakiwa akae mathalani labda tuseme siku 90 ama siku 45 mathalan, Lakini kwa yule wa siku 90, alafu mwanamke huyo pengine yeye anakaa na hedhi siku 15 hajataharika, alafu amepata hedhi siku ya kwanza, ya pili ameachwa. Kwa hiyo kuna mzigo hapa wa karibu siku 13 ambazo haziingii katika hesabu, anarefushiwa. Lakini kadhalika mwanamke anaachwa katika tahara, na hii tahara haina ukomo. Wapo wanawake ambao wanakaa hedhi mpaka hedhi nyingine ni siku 15, yani tahara yake anakaa nayo kwa siku 15. Mwingine inawezekana siku 23 ama 24, kwa maana kwa mwezi mzima hedhi anapata siku 6 au 7. Lakini yawezekana mwingine tahara anakaa, kwa maana hedhi anapata kila baada ya miezi 3. Na yawezekana akapatikana mwanamke mwingine hedhi anapata kila baada ya mwaka mmoja, miezi 12. Sasa huyu mwanamke mathalan, yeye anakaa na hedhi miezi 3, kisha ndo anapata hedhi yake siku 5 ama siku 6. Katika tahara ambayo ndiyo ameipata, bado yuko na mumewe, walishakutana huyu na mumewe, wamekutana na mumewe. Baada ya kukutana na mumewe, siku ya kwanza, ya pili, ama ndani ya wiki ya kwanza amemwacha. Tuzingatie mwanamke huyo tahara yake anakaa nayo miezi mingapi? 3. Amemaliza wiki moja tu ameachwa, bado kuna miezi 2 mbele na wiki 3. Miezi 2 hii na wiki 3 yote atakaa, lakini haihesabiwi katika zile tahara zake 3. Kwa hiyo ameongezewa muda mrefu sana wa kukaa eda mwanamke huyu. Kwa hiyo sunna, ikiwa mwanamke huyo unataka kumwacha, mbakishe katika milki yako. Ile tahara ambayo tayari ulishakutana naye kimwili, ile aimalize akiwa kwako, aingie katika hedhi akiwa kwako, aingie katika tahara. Tahara ile sasa, kabla ya kugusana kimwili, mpe ile talaka, itakuwa umempunguzia mzigo wa kukaa eda. Ndiyo Mwenyezi Mungu hapo Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia mtakapowaacha basi waacheni katika eda zao, kwa maana ule muda ambao wanaweza kuhesabu kuwa ni muda wa eda zao, kwamba ni sehemu ya eda zao. Na tahara hii ya miezi 3 hii mathalan, hata kama alishakaa miezi 2 na siku 27 mfano, zimebaki siku 3 tu amalize, ndio anapokea talaka. Zile siku 3 tu akishakaa amemaliza tahara yake moja, anadaiwa 2 tu. Tumeelewana vizuri eh? Anadaiwa ngapi hapo? 2 tu. Kwa hiyo talaka ya namna hii inayochunga wakati wa kuachwa mwanamke, akaachwa katika tahara, tahara ambayo hajaguswa na mumewe, talaka hii ndiyo inayoitwa talaka sunna. Ama hiyo bid'iyun muharramun ni hii ya mwanamke kuachwa akiwa katika hedhi. Mwanamke kuachwa akiwa katika nini? Katika hedhi. Kwa maana tunatazama ule wakati anaoachwa, anaachwa huyu mwanamke akiwa katika hali hii. Talaka hii sheria hairuhusu, ila akiacha mwanaume talaka inasihi, talaka inasihi. Au alimwacha katika tahara, lakini tahara ambayo tayari mwanamke huyu alishakutana na mumewe, pia talaka hiyo inakuwa ni talaka bid'a.
Ambayo wanawachuoni wamekubaliana kuziita talaka hizi kuwa ni talaka haramu. Lakini pia yawezekana talaka ikawa bid'a kwa sababu ya idadi ya zile talaka, yani ikawa mwanaume amemwacha mke wake talaka tatu kwa mpigo. Sheria imeweka utaratibu wa talaka zipatikane kwa awamu. At-talaqu marratani fa imsakun bima'rufi au tasrihu biihsani, ipatikane kwa awamu. Awamu ya kwanza warejeane, awamu ya pili ikiwa watarejeana, sasa hapo washikamane sasa kwa wema, waidumishe ndoa yao baada ya kuwa talaka mbili zimeshapatikana, na ikishindikana basi waachane kwa wema. Lakini akatokea mtu huko, yeye akaona ule utaratibu wa Mungu ule yeye hautaki, anatengeneza utaratibu wake yeye wa kuzitoa hizo tatu kwa mpigo. Hizi ni katika talaka bid'a na ni katika talaka haramu. Au mwingine yawezekana akaacha mwanamke ndani ya tahara moja akampa talaka tatu, yani anakaa na sheria imetukataza sisi kumrefushia mwanamke eda. Yani mwingine anaweza akakaa anasubiri huyu mwanamke bado siku tatu hivi au wiki moja kumaliza eda, anasema nimemrudia, nimekuacha, ili amkomeshe aendelee tu kukaa na ile eda. Anakaa yupo mwisho mwisho, anasema Mariam binti Juma be, nimekurudia. Do. Haya, amekaa. Manake akisha tamka mwanaume nimekurudia, hakuna khiari, nimekuacha. Kwa hiyo anamrefushia eda. Hii sheria haikubali jambo kama hili, halikubaliki. Kwa hiyo talaka hizi kama tulivyoeleza, zipo talaka sunna na zipo talaka bid'a ambazo wanasheria wamekubaliana talaka hizo kuwa ni talaka haramu. Na katika hizi talaka kuna talaka tunaita talaka rajiia, talaka ambayo huyu mwachaji huyu ana ruhusa ya kumrejea mkewe, ana ruhusa ya kumrejea mkewe. Hiyo inaitwa talaka nini? Rajiia. Nayo ni ile mwanamke mwanaume akamwacha mkewe talaka ya kwanza moja au talaka ya pili, talaka mbili amemwacha. Mwanaume ana haki ya kumrudia mke wake, ana haki ya kumrudia mke wake. Na katika kurejea haitafutwi ridhaa ya yule anayerejewa. Maana wapo baadhi ya dada zetu huko, inawezekana ameachwa na mumewe, kisha mume akaenda akamtamkia kwamba we fulani binti fulani, kuanzia leo nimekurejea, we ukome, ukome, uishie huko huko, sitaki hata mlete nani hapa. Na ndio kagoma kweli. Sasa mwanaume anaondoka anapangusa matako, anaondoka bila ya mke, lakini moyoni anasema mimi nimeshamrejea, na mwanamke naye anasema mimi sijaitikia rabeka ile aliponiita umeona, sikumkubalia, kwa hiyo sijarejeleka. Kwa anaendelea kubaki huko kwao. Mwanamke huyu anabaki huko hali ya kuwa ni mke wa mtu, na kama ataolewa na mwanaume mwingine baada ya kurejewa, huyo mwanaume aliyeoa ameoa mke wa mtu, ndoa hiyo haikubaliki. Mama zangu, kama yupo ambaye aliwahi Kufikiwa na mtihani kama huu afanye marekebisho ya haraka sana. Kinyume chake upo katika dhima, na dhima ya Allah hiyo jamani ina hatari zaidi. Yaani watu inatakiwa tumhofie Allah zaidi, wala tusiwahofie wanadamu. Fanya hivyo ibtighaa mardatillah, kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni talaka rajii. Lakini kuna talaka inaitwa talaka bai. Talaka hii mwanamke huwa harejeleki. Hata kama atarudiwa lakini harudiliki. Na miongoni mwa talaka hizo hata ile talaka rajiia ile, akishamaliza tu eda inabadilika kuwa ni talaka bain. Na hizi bain kuna bainunatu sughra wa bainunatul kubra. Hii kubra hii atakuja kuieleza Sheikh Ali hapa, kwa sababu yeye ndio mkubwa wetu, kwa hiyo tunamwachia jambo kubwa aje yeye kulifafanua. Sawa sawa, eh? Lakini hii sughra hii mwanamke kabla yani mwanaume anaweza kwenda kuoa tena ile, si ndio Sheikh Ali, eh? Anaweza kwenda kumuoa tena, lakini kuna hiyo kubra hiyo hauruhusiwi wewe kwenda kumuoa tena. Sheikh atakuja kufafanua huko. Almuhimu kwamba ile rejea ile, ukishamalizika muda wa eda, ukishamalizika muda wa eda, mwanamke amemaliza eda, pale tena mwanaume anakuwa hana haki ya kwenda kutamka rejea, labda apeleke posa kwa makubaliano mengine mapya na kwa mahari nyingine mpya, ipatikane ile ijabu na kabuli kwamba nimekuoza, nimemuoa, nyingine mpya kutoka kwa wali anayezingatiwa na sheria. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo talaka bain ndiyo kama hizo, lakini pia kipengele hicho namwachia zaidi Shekhe hapa atakuja kufafanua, kwa sababu ndani yake inaingia mpaka zile talaka ambazo ndani yake kuna iwa, kuna badala. Lakini katika majumuisho ya hizo talaka kuna hiyo mwanamke akishaachika talaka tatu, akiachika talaka ngapi? Talaka tatu. Huyu ndiye tuliyemsema arejeleki huyu. Akiachika talaka ngapi? Tatu, harejeleki, hakuna rejea. Na yawezekana wapo baadhi ya wanawake wanaoishi na waume zao hali ya kuwa wameshatamkiwa talaka mara tatu. Hapo hakuna ndoa, ni zinaa inayoendelea. Na katika aliyoyasema Sheikh Abu Yaqub, hawa wenye kuachaacha sana. Mimi niliwahi kupata kesi moja ya mama mmoja, alikuja nyumbani, ameolewa na mumewe. Ile ndoa siku anakuja kwangu ilikuwa ni siku ya 21, lakini ndiyo siku ambayo ameshaachika talaka ya tatu. Sheikh Ali, hilo ni jambo waqi kabisa. Ndani ya siku 21 tayari zimeshapatikana talaka ngapi? Tatu. Sasa huyu mwanamke ambaye aliyeachika talaka tatu, huyu afungashe virago tu, arudi nyumbani. Hakuna namna, sijui nataka nilee watoto sijui nini. Sheria haijakupa nafasi hiyo. Rudi nyumbani, Mwenyezi Mungu ajalie upate mume mwingine, uolewe huko, ima Mwenyezi Mungu akudumishe katika hiyo ndoa yako ya pili, ima ikitokezea sasa umeachika alafu mume bado anakupenda na wewe mke unampenda mumeo, au ilikuwa baina wa baina, lakini watoto wenu wakaja kuwabembeleza, wazee wetu mnatupa mtihani.
Kumuhudumia mama yupo kwake, baba yupo kwake. Hebu oaneni, mkae pamoja, mtupe wepesi sisi watoto wenu. Mukakubaliana sulhu hiyo ya watoto, basi mukaoana upya. Hapo sheria inaruhusu hizo talaka tatu tena, labda muanze tena moja. Manake kama ndio mmezoea kuachana achana, inawezekana wala msipone, bado zikatafutwa tatu nyingine. Kwa hiyo almuhimu, nimejaribu kuokota okota hizo nukta na tujaribu kuondoka nazo ili mwanamke naye pia ajielewe, hata kama anadai talaka, basi ni vyema atazame ile talaka anaidai akiwa katika hali ipi. Sawa sawa, eh? Yupo katika hali ipi? Usiwe tu tayari ushakutana na mumeo au upo katika hedhi unamlazimisha kutoa talaka. Na miongoni mwa talaka ambazo hazisihi, hazikubaliki ni talaka ya kulazimishwa. Ila ulazimishaji wenyewe sio ule tu wa madai, ulazimishaji ambao labda mwanamke ndio keshaenda na kaka zake, mwanaume anaambiwa na shemeji zake, umeiona ili panga hili, usipomwacha dada ukimaliza wiki shukuru Mungu. Na kila ukivitazama vile vidume vyenyewe vile, asema hivi vitaondoka na roho ya mtu hivi. Umeona bana? Yaani unatoa ile talaka kwa sababu ya lile panga. Sasa mimi yakini mimi huyu panga tu, talaka ile haisihi ile. Maanake laiti si panga mimi nisingeacha. Lakini wakati mwingine mke ushamuona kabisa karudi na sumu ya kulia nguruwe nyumbani, usiponiacha hii halali yako hii. Umeona bana? Kwa hiyo yani mtu anaitoa hiyo talaka kwa kuogopa kifo. Talaka hizo zinakuwa hazikubaliki. Kama kuna mtu alienda kuleta tahdidi kwa mumewe, amempelekea vidume, ambia hapa leo lazima unaichomoa talaka, kisu kipo shingoni, mwanaume akaacha uachaji wa namna hiyo, mwanamke akaenda kujikalia eda, amemaliza, anaolewa na mwanaume mwingine, ile talaka yake haikusihi. Hata eda aliyokaa ilikuwa ni eda ya bure iliyopuuzwa, na hiyo ndoa mpya haitokuwa imekubaliwa kwa sababu aliyooawa ni mke wa mtu. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.